Zaidi ya wanafunzi 700 wa chuo kikuu cha Pwani wamelazimika kwenda nyumbani baada ya chuo hicho kufungwa kutokana na ukosefu wa maji kwa muda wa wiki moja sasa. Baadhi ya wanafunzi hao waliandamana hadi katika uwanja wa Karisa Maitha ambapo gavana wa Kilifi Amason Kingi alikuwa akihutubia umma, lakini wakazuiliwa na polisi.
It is a thing that has always been there. We do experience it, but it is on a short notice. Like it comes, maybe you would be lacking water within 2 days or 3 days, but then water had to come back. But this time round, it was kind of abnormal.
There was a stampede yesterday night, and I think it was a very dangerous stampede because by the time it was being managed by the management via the area police, some students had been injured when the stampede erupted, and the runnings and then the breaking of the chairs, the glasses that were broken. And I can report that at that moment there were vigilante groups outside the university, the locals, who were just preying on students.
Kingi analaumu bodi ya Pwani ya maji kwa kukata maji kutokana na uwepo wa deni.
Leo hii wakazi wa Kilifi wanaambiwa hamtapata maji mpaka serikali yenu ilipe 480 million. Tumewambia kitu moja tu, regesheni maji na wala hata ndururu hatutalipa. Kutoka serikali ya kitaifa unakuja direct kwa serikali ya kaunti. Hakuna kitu hapa katikati. Hakuna mkoa tena unaitwa mkoa wa Pwani. Wanajiita Coast Water Services Board, wahudumie nani? Sisi tunataka ukarabati mabomba ya Langobaya. Kila ukienda unaambiwa kwamba hii ni ya Coast Water Services Board na hawafanyi chochote.
Kwa sasa masomo yamesitishwa hadi pale maji yatakaporejea chuoni humo.